Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, aliulizwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu kuhusu hukumu ya hofu pamoja na soksi. Mtu ambaye atakuwa amevaa hofu au amevaa soksi na anataka kutia udhu, kupangusa kwake hukumu yake ni vipi? Hofu ni aina fulani ya viatu au kama soksi zilizotengenezwa kwa ngozi, ambao watu ambao wanaishi katika maeneo fulani hasa nchi za kibaridi huwa wanavaa. Ni mfano wa viatu lakini vimekaa vilaini, vimetengenezwa kwa ngozi. Akajibu Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, jaala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ameweka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam thalathata ayami wa layaliyahunna lilmusafir, michana mitatu na masiku yake, yani mchana tatu na usiku tatu kwa yule mtu anayesafiri. Wa yauma wa lailata lilmuqima, na siku moja na usiku wake kwa mtu ambaye ni mwenyeji. Ndugu zangu katika imani, ikiwa mtu anasafiri au yupo katika mji wake na amevaa soksi au amevaa zile hofu, katika kutawadha kwake, ikiwa hataki kutoa zile soksi au hataki kutoa zile hofu, anaruhusiwa kupangusa pale juu, akapangusa tu hivi, akashika maji kisha akapangusa pale juu, na ikawa udhu wake umekamilika. Kwa mtu ambaye ni msafiri, Ali bin Abi Talib anasema Mtume sallallahu alaihi wa sallam ametoa RUKHSA ya siku tatu ikiwa wataka kutawadha, lakini sio ukiwa na janaba au wataka kuoga hedhi au janaba, hapana. Ikiwa tu umechangukwa na udhu katika hali ya kawaida na wewe wataka kutawadha. Sasa unapotawadha, pengine upo katika safari, kwenye gari, kwenye ndege, unaona tabu kuvua viatu, unaweza ukapangusa tu juu ya soksi au juu ya hofu. Kwa mtu ambaye ni msafiri amepewa nafasi kufanya hivyo siku tatu na masiku yake. Kwa mtu ambaye ni ndani ya mji sio zaidi ya siku moja. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe ufahamu ya kuyajua yale tusiyoyajua, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie wenye kuyatekeleza kwa ufasaha. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.